And Shine.
Kwa majina anaitwa Masa Masunga.
Ndiyo.
Napenda kumshuhudia Mungu kupitia kwa huyu mtoto. Huyu mtoto toka amezaliwa alifikishiwa ICU.
Ndiyo.
Alikuwa halii, hafumbui macho, hakohoi, hapigi chafya, hajitikisi kiungo chochote wala kunyonya hanyonyi.
Hali hafungui macho. Ndiyo.
Akawekwa kwenye oksijeni, akawekwa na mpira wa kulia chakula.
Ndiyo.
Nikawa namkamulia maziwa nampelekea, lakini mtoto hafumbui macho, yani hafanyi chochote.
Ndiyo.
Tumekaa humo mwezi mzima. Hata kabla hajafunga mwezi mama akaniambiaje, wewe mbona unahangaika na mtoto na madhabahu ya Arise and Shine yapo?
Mama anasema hivi.
Nikamwambia hivi sasa mama, mimi niko hospitali. Nyinyi ndio mnatakiwa mje mniangalie, mlete na nini na mafuta.
Ndiyo.
Akasema sawa, mimi nitafanyaje, nitakuletea. Basi kesho yake akaja na mafuta ya kuinua tu nyumbani.
Wakaleta yale ya nyumbani tu.
Ehe, akaleta, nikampaka mtoto, kumpaka nikatoka humo ICU. Ule muda narudi kwenda kumnyonyesha tena, nakuta mtoto ana chale kwenye mbavu, upande wa kulia ana chale mbili ambazo nilikuwa sizioni.
Ana chale ambazo ulikuwa uzioni. Aha.
Alafu muda huo hata ngozi alikuwa mweusi, ngozi imejikunja kama mzee.
Ndiyo.
Nilivyo mpaka ile mafuta na zile chale zilivyoonekana, nikaanza kuona mtoto anainua kidole. Anainua kidole alikuwa ainua hata kidole, yani tuseme alikuwa kama amekufa.
Alikuwa ainue hata kidole. Akaanza kuinua.
Akaanza kuinua kidole, akapiga na chafya, nikabaki na shangaa. Baadaye madaktari tena wakawa wanamwangalia angalia hivyo. Baadaye wakaniambia, akabaki kulia. Madaktari wakasema hivi, huyu mtoto kama ali inabidi tufanyeje, ununue kipimo cha kumpima kichwa, tumpime, tumpeleke kwenye x-ray akapimwe kichwa.
Mkampima.
Wakaenda kumpima kichwa, akasema ana uvimbe kichwani.
Ana uvimbe kichwani.
Ehe, na wakasema ana uvimbe kichwani.
Aha. Aha.
Nikamwambia mama, mama akasema kama Mungu ameweza kumponya mpaka ameinua miguu, ameinua mikono ambavyo alikuwa hawezi kufanya, hata kulia atalia na uvimbe utaisha, mpake mafuta ya nini ya upako.
Aha. Aha.
Nikasema sawa. Wakati huo madaktari wametuambia hivi watuandikie rufaa kwenda Bugando akafanyia operation hapo ala mwezi mmoja.
Ndiyo. Aha.
Nikasema sawa. Nikawa nampaka hayo mafuta ya upako, nimempaka mafuta baadaye.
Ukisubiri operation.
Ehe, baadaye ambulance ikaja, tukabebwa tukapelekwa Bugando.
Ndiyo.
Tumefika Bugando
Umepelekwa na nini? Na ambulance. Aha.
tukapelekwa Bugando. Tumefika Bugando wakampima tena kichwa, wakasema huyu mtoto ana uvimbe mpaka kwenye kisogo.
Kichwani. Kuanzia
Yaani kuanzia hapa mpaka huku mifupa yake, hata mifupa yake ilikuwa imepishana pishana.
mpaka kisogoni. Uvimbe. Ndiyo.
Wakasema afanyeje, atafanyia operation. Tukasema sawa. Tumempaka mafuta hivyo ya upako. Baadaye tena wakaja wakaenda kumwangalia, wakasema mbona mtoto hana shida yoyote?
Wanapima hamna.
Wakasema mbona mtoto hana shida yoyote? Na hapo walikuwa wameshaniambia hivi, kutokana na huo uvimbe itapelekea mtoto kupata kichwa maji.
Wakasema hamna shida tena.
Wakasema hamna shida tena, mtoto yuko sawa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Naitwa nani?
Christina,
Naomba mafuta. Umefurahi?
nimefurahi sana.
Nani amemponya?
Yesu.
Mtoto Christina nakubariki. Utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu, nuru yako ikang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Nimekubariki. Amen.